Anza haraka haraka, free kick ile, kona.
Naweza kusema kutuliza fujo zile au ghasia kidogo.
Kona fupi wameanza Yanga. Kaamua kupiga chenga maridadi, anaingia ndani Stephane Aziz Ki anaitoa nje huku, bado Moloko gonga kisigino maridadi, acheza golikipa nayo kwa kwenye nyavu. Yanga wakitangulia, Captain Big Brain Defender 17 tu kuweza kupata goli la kutangulia. KMC kwa mara nyingine tena wanaruhusu Yanga kuwatangulia. Furaha zina mchezo wao wa kwanza tu wa ligi, kona fupi tu ile wameitendea haki wananchi.
Stephane Aziz Ki Magician kwenda kutengeneza nafasi, alimpunguza Rashid Chambo, lakini second ball ya kwanza na ya pili zote kwenye 18 ya KMC ya Jezi Ducapel na Dickson Job, ndio maana kwenda kuandikia wananchi bao la kuongoza katika space ambayo wachezaji wa KMC hawakujua kipi cha kufanya. Ndio hapo hapo Dickson Job anakwenda kujaza mpira kwenye kamba.
Pacome wakimwita profesa baadhi ya mashabiki wake. Pasi maridadi kabisa kwa Kibabage, aitumbukiza ndani kule, wanaomba penalti, mwamuzi asema chezeni mpira. Aziz Ki ashangilia huku sura ikionyesha kama anataka kulia hivi. Master Key Aziz Ki anawanyanya wananchi kwa mara ya pili. Hali ya wilaya ya Kinondoni sio shwari mpaka sasa, wanaelemewa na Ilala. Pasi maridadi sana ile ya Zouzoua.
Utasifu Nickson Kibabage, vipas ya viwango. Mwamuzi bado akawapa faida ya wananchi kutengeneza shambulizi. Nikwambia Paskari, Azizi amekuwa mzuri sana kukaa kwenye maeneo ya kusubiri mipira ya pili. Anakutana na second ball, ana press mpira kwenye kamba za KMC na kumwacha Wilbol Maseke akigaragara katika eneo ambalo mlinda mlango ilikuwa ngumu kuona mpira ukitoka. Stephane Aziz Ki anamtikisa mwanadada na kumwambia sisi ndo wananchi, sisi ndo Yanga. Yanga wanapata bao la pili kupitia
Zouzoua Faridi cheza tena na Zouzoua, anaweka tena kwa Stephane Aziz Ki, anawekwa chini. Ehe. Moja kati ambavyo watu watakuwa na enjoy leo ni pasi za anairusha ndani kule, Jumalisia bado anababatiza konkoni, cheza na udaka golikipa.
naam,
Yanga wakiomba iwe goli, mwamuzi anasema,
kwa mwamuzi msaidizi.
mwamuzi msaidizi amerudi. Kwa hiyo mpira unaenda kati, Yanga wanapata goli la tatu, na kama ni goli la tatu ina maana litakuwa ni la Konki Master. Ngoja tuone vyema. Ndio
Naam,
mchezaji wamezingira sana pale, ngoja tutaona kwa engo nyingine tena. Ehe, na
naam, Wilbol
Wilbol Maseke kautoa ndani, na
alileta ujanja kidogo kwa kutoa mpira ule ambao uliingia ndani na kurejesha nani,
kwa namna ambavyo tumepewa engo ya nyuma na director Simon Katamba, ile ya nyuma
mchezaji ambaye ni zao la Azam FC na yeye ameingia.
ndio inatumbukiza kubwa ndani kule, kipa yupo 4-3, haiwezekani. Wakati tunataka tuangalie hapa nani ametoka na nani ameingia. Mudathiri haya basi anawapigia simu, mmeliona hilo? Mmeliona au mnasubiri replay? Bila shaka simu wamepokea na wao wamemwambia tumeliona. Mudathiri haya basi, kipa alisogea mbele akaambiwa mara kwanza niliuchopu ukaudaka, jaribu na huu umeshindikana, umekwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Ayubu Injo.
Ni mchezaji ambaye hachoki kujaribu. Mudathiri Yahya alimwangalia, yuko wapi Wilbol Maseke, mbona lango liko jeupe? Alinyenyua ule mpira
Mudathir, huyu bwana huyu. Haya, nafasi ile kwa Pacome bado. Pacome Zouzoua anajaza ndani kule, cheza golikipa anajaza ndani. Yanga inakuwa timu ya kwanza kufunga magoli matano mpaka sasa kwenye NBC Premier League, goli likifungwa na Pacome Zouzoua baada ya kufanya vitu vingi katikati ya uwanja, hatimaye ametaka kuonyesha na yeye kwamba hata kufunga pia anaweza. Anauchopu mpira unamshinda Wilbol Maseke, anashindwa kufanya Maseke, mpira unakwenda moja kwa moja nyavuni. Aligeuka maridadi sana hapa Max Nzengeli pia.
kwenda kuchora nusu duara, akazunguka Max Nzengeli na kuacha assist kwa Pacome Zouzoua. Zizu aliunyanyua lakini Wilbol Maseke alitaka kutip au kuweza kwenda nje, aliusukumia kwenye kamba. Yanga wanajilia pweza gizani.